Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu fa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi rabbi yusu'a fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu anna Yasua ibn Allah wa baulu rasulihi wa ba'd. Ashukuriwe Mungu ambaye tena ametujalia neema kuamka katika asubuhi ya leo. Mungu ambaye ametukirimia pumzi ya uhai, Mungu ambaye bado angali anatulinda, ambaye ametuwezesha kuanza tena mwezi mpya kwa uwezo wake na mamlaka yake. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji mnaonifuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa majina ni Mwalimu Paul Ahmed Hassan, nikiwa ndani ya studio BND TV Biblia Nuru ya Dunia, ili tuweze kuleta fundisho ambalo linahusikana Uislamu na majini. Maana fundisho hili nilikuwa nimezungumzia sehemu ya kwanza na tuliangalia, je, Mungu alipoumba aliumba shetani ama aliumba malaika? Na tulipata ya kwamba kwa mujibu wa Biblia Mungu aliumba malaika, lakini malaika alipoasi ndiyo akageuza jina kuwa shetani. Na tulizungumza mambo mengi katika sehemu ya kwanza, na leo ningelitaka tuje na sehemu ya pili katika hiyo hiyo somo ambayo tulikuwa nayo inayohusikana Uislamu na majini, ili tupate kujifunza mengi na tupate kubarikiwa pamoja. Na ama kwa nini tuzungumzie somo hii? Maana watu wengi hawajajua asili ya jini ni nini, ama jini je inatumika na wakina nani, na hii jini lengo yake kubwa ni gani, na wale wanaotumika nazo wanazifanyia kazi gani. Ndiyo nikaona ni vizuri tuangalie hii somo na tuiangalie kiundani, ili tupate kujua jumla, je, hawa majini wanaweza kuwa Wakristo ama majini wanaweza kuwa Waislamu? Maana leo utasikia kwamba Waislamu wanasema sisi na majini ni imani moja, na ni ukweli, lakini tutaangalia kwa nini jini na Muislamu wako imani moja. Nitaanza na kitabu ya Biblia, maana ndicho kitabu ambacho ninachokiamini, ambacho ndani yake hamuna uongo na ni kiboko kwa makafiri wale wasioamini kweli. Katika kitabu ya Yohana 8:44 neno la Mungu linasema hivi, katika 8:44 inasema hivi: nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa hao. Biblia kwanza inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Kila mtu yoyote ambaye anayetenda kinyume na neno la Mungu, huyu ni mtoto wa Ibilisi. Na si kwamba huyu mtoto wa Ibilisi alikuja kwa nini? Alichukua sifa ya yule Ibilisi. Na nilikwambia kuwa vitabu vyote vinakubaliana. Ukiuliza Muislamu atakwambia shetani ni jina la kuasi. Kama vile mwanadamu anapotenda dhambi anaweza geuza jina na akaitwa shetani, lakini uasilia yeye si shetani. Maana unaposikia neno jini ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni roho, kwa Kifaransa ni esprit, na kwa Kiingereza ni spirit. Ndio neno jini. Na hii roho huwezi kuiona kwa macho, lakini inaweza ingia kwa mtu na ikaonekana. Na ndio maana unapata watu wengine wana tabia za jini, si kwamba wao ni majini, lakini wana tabia ya hizi jini. Na ndiyo tutaangalia katika Qur'ani sura ya pili aya yake ya 30 ili tuingie katika hii somo. Tuangalie mwanzo wa shetani katika Qur'ani alikuwa nani. Qur'ani 2:30 inaitwa Suratul Baqara, aya yake ya 30. Qur'ani inasema hivi. Qur'ani inasema hivi: wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tunaenda aya yake ya 40. Aya yake ya 40 inasema katika hii Qur'ani aya yake ya 30 ambako nilikuwa nasema wakumbushe habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi, nao ndio wanadamu. Kwa mujibu kwanza wa hii aya na kwa mujibu wa Qur'ani, Wanaanza elezea wakati Mungu anaita malaika ili wapate Mungu ya kwamba ataleta yengine kiumbe katika ardhi ambayo itakayotawala. Hawa malaika Mungu alikuwa anawapea tahadhari, na unaposoma na shetani naye ambaye anayeitwa shetani naye alikuwa hapo, ambaye kwa mujibu ya Waislamu wanakataa kwamba shetani hakuwa malaika, lakini wakati Allah anasema pia naye alikuwa hapo. Na wakati alipokuwa hapo ndipo tunatafuta, angalia Mwenyezi Mungu wakati sasa anapoumba Adam kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani inatuambia wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na pale Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika msujudieni Adam, malaika wote wakasujudu illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, aba wastakbara, yeye akapinga na akafanya kiburi, wakana minal kafirin, na akawa miongoni mwa wapingaji. Sasa tunaangalia amri haikuwa ya shetani, amri ilikuwa ya malaika. Lakini kwa nini malaika wanawaambia wasujudu, malaika wakakubali wakasujudu isipokuwa Ibilisi? Sasa swali yangu inaweza kuja, je, mbona ikiwa shetani hakuwa malaika, mbona aadhibiwe miongoni mwa malaika na yeye si malaika? Ni kama tu leo waseme tunahitaji kuku zote zikusanyike, kisha kila mtu alete kuku yake, kisha wapate mbuzi na kaa kando, kisha wadai kwamba hii mbuzi ndiyo itachinjwa badala ya kuku. Mbuzi ina haki ya kujitetea kwamba amri ilikuwa ya kuku si ya mbuzi. Lakini tunapata kwamba Ibilisi ambaye ndiye shetani, na kwa mujibu ya Waislamu wanasema kwamba amri ilikuwa ya wamalaika, lakini shetani akakataa kusujudu na akawa miongoni mwa wapingaji. Lakini tuangalie, je, kwa nini shetani alikataa kusujudu? Ama wewe shetani ulikuwa ni malaika ama ulikuwa jini? Hiyo ndiyo swali ambao itatakikana tuangalie pamoja na ndugu zetu Waislamu, ili kwanza tupate kujua asili ya shetani, kisha tukuje sasa katika somo ambayo inayosema Uislamu na shetani ni imani moja. Wakati tutaelewa hivi, mpendwa msikilizaji, ndio utajua ya kwamba hatuwekelee Waislamu ama, lakini kitu moja ambayo nimekuja gundua, Waislamu ni wavivu katika hali ya kusoma vitabu vyao, na ndio maana wanaposikia hoja inayotoka katika vitabu vyao, wao huanza vurugu na kusema hawa watu wanabadili aya. Si kwamba eti sisi tunabadili aya, lakini tatizo ni pale ambapo rafiki zetu Waislamu hawataki kusoma vitabu vyao, sisi tunapovisoma inakuwa ni vurugu. Unapolifuatilia mpendwa msikilizaji, unayeangalia kwenye kamera yangu, tafsiri ambayo ninayotumia inaitwa Tafsirul Azim iliyofasiriwa na Sheikh mkubwa Ibn Kathir. Ninachukua hiyo aya ya Qur'ani katika hiyo hiyo Qur'ani Suratul Baqara, nitaanza na hiyo aya yake na katika Suratul Baqara nitaangalia, je, huyu shetani mwanzo wake alikuwa nani? Mujibu wafasiri wanasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin fasajadu almalaikatu kulluhum. Inaendelea hapa kusema, Ibn Kathir anatuelezea hivi: qala Salih Mauli At-Tawmi an Ibn Abbas inna min almalaikati, anasema Salih kutoka kwa Ibn Abbas, hakika miongoni mwa malaika kabilatu yaqul lahumul jinnu, katika malaika kuna kabila inayoitwa jini. Wakana ibilisu minhum, na huyu ibilisi alikuwa miongoni mwa hiyo kabila ya malaika inayoitwa jini. Wakana yaasusa ma baina samai wal ardh. Hiyo kwanza ni ushahidi wa kwanza ya kwamba katika malaika kuna kabila inayoitwa jini, kwa mujibu ya Sheikh Ibn Kathir, tafsiri kubwa sana ya Qur'ani inayoaminika katika ulimwengu wa Kiislamu. Na inaendelea kusema kana Iblis min ashrafil malaika, huyo Ibilisi alikuwa mtukufu katika malaika, wa akramuhum, na mbora wao.
Kumbe tunaposema neno Ibilisi, Ibilisi chanzo chake alikuwa ni malaika, na ndio maana amri ilikuwa ya wamalaika wasujudu, Ibilisi akakataa kusujudu, maana alikuwa ni malaika. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani, na huyu Ibilisi akafukuzwa. Lakini Ibilisi alipofukuzwa, hadi mpaka leo Waislamu bado tu wangali nafuata China ama wangali nafuata nyayo ya shetani. Kwa nini nitasema hivyo? Katika Qur'ani 2:102 inaitwa Suratul Baqara, inasema wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna. Inasema wakafuata yale waliofuata mashetani. Kumbe tunapata kwamba hata baada ya shetani kufukuzwa, Waislamu wa leo nao bado wanafuata yale waliofuata mashetani. Lakini sasa tunapokuja katika ufafanuzi wa hii aya, tunaangalia nini ambao inayosemekana. Maana tunapata ya kwamba huyu Ibilisi alikuwa miongoni mwa malaika akafukuzwa, na ndiyo imani yetu sisi wa Kristo. Tunajua kwamba mwanzo shetani alikuwa ni malaika, alipoasi ndiyo kukakuja jina ya Azazil ama almal'un ashaitani. Huyu shetani sasa alipofukuzwa katika rehma ya Mungu wake, alikuja na kundi ya wamalaika, na wale malaika ndiyo tunaita sisi pepo wachafu. Katika dini ya Uislamu, wale malaika waliofukuzwa na shetani ndio wanaitwa aljinni ama mapepo. Na nitakuja, maana mpendwa msikilizaji unayenifuatilia, unaweza kuwa na swali ya kujiuliza, je, kuna pepo nzuri na kuna pepo mbaya? Hiyo ni tege tu sikio, tunakuja mahali hapo ili tupate kujua, je, kunaweza kuwa pepo nzuri na pepo mbaya kama jinsi ndugu zetu Waislamu wanavyodai? Nitege sikio, endelea kukaa pamoja nami. Qur'an nasema Waislamu wakafuata yale waliofuata mashetani. Tutajua ni kitu gani ambao mashetani walifuata na ambao Waislamu leo wanafuata. Hii tutaenda kuijua na baadaye tutajua ni kwa nini Waislamu wakafuata yale waliofuata mashetani. Katika ufafanuzi wa aya hii, mufasiri anasema hivi: Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanaitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu. Kumbe yale yote ambayo tunayosikia, unaposikia neno mchawi kwa mujibu wa Qur'ani, Mkristo hawezi kuwa mchawi, lakini mchawi ni Muislamu. Ipatikane tu aya katika Biblia ya kusema na hawa wachawi wa Kikristo. Andiko kama hii hakuna, wala mpango wa kuwa haiwezi kuwa. Kitu ya pili, Waislamu na majini lazima washabiane kwa kila kitu, lazima wasaidiane, lazima Muislamu kamili aombe jini. Katika 6:41 Qur'ani. Ili tuangalie tu, mpendwa msikilizaji unayenisikia, ili tupate kwanza kuingia katika chimbuko la Uislamu na majini, ili wewe unayesikia ujue jini ana faida gani kubwa kwa Muislamu. Katika 6:41 Al-Qur'ani inasema hivi: haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Unapokoza sikia Waislamu wa zama hizi ni Waislamu ambao tuko nao leo wanaomba mizimu. Jambo la kwanza, Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi, na hao Waislamu pia wanaomba makaburi na majini, na wanaomba pepo wachafu. Kwa hiyo kwamba mpendwa msikilizaji unayesikia ya kwamba lazima Muislamu aombe ndugu yake jini, na ndio maana nikakwambia ya kwamba uhakika huyu ya kwamba Uislamu bila jini hakuna, kama vile Ukristo bila Roho Mtakatifu hakuna Ukristo, na hivyo hivyo Muislamu bila jini si Muislamu. Na si neno kwamba ninawawekelea, lakini ndiyo kweli ilivyo katika vitabu vyao. Tunapata ya kwamba tokea zamani Waislamu wanajua ya kwamba saizi ukiuliza Muislamu dini ya jini ni gani, atakwambia ni kweli dini ya jini ni Uislamu, na ndiyo kweli.
Ama tuangalie ushahidi mwingine. Nina kitabu hapa inayoitwa Ulimwengu wa Majini iliyoandikwa na shekhe wa Kiislamu anayeitwa, mwandishi ni Said Khamis, ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki kinachoitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake. Ninasoma katika ukurasa wa 30. Inasema miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipanga majina matukufu kama vile Sharif, Sheikh, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo. Vile vile majini hudai wanatoka mji mtakatifu kama vile Madina, Jida, Maka, Hadharul Maut na mji mwingine mfano wa hiyo. Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa, na mara nyingi hupenda adhana, dhikri na Qur'ani, swala na kutazama maasi yoyote. Hii ni kitu ambacho majini inataka. Aya, tunaenda kipengele B hiyo hiyo. Inasema hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu, wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammadi. Kumbe kwa hiyo ndugu yangu, unaposikia ya kwamba Mkristo anasema Uislamu ni dini ya majini, Mkristo hajakosea, maana majini hawana yengine kitabu isipokuwa Qur'ani, hawana mwingine mtume isipokuwa Muhammadi. Na ndio maana hata shetani mwenyewe almaluni ni Muislamu. Kwa nini? Alitoa shahada. Shetani alishahidia akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ninashuhudia kwamba Allah ni umoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Unaweza jiuliza ushahidi ni wapi? Asili ya Majini ukurasa wake wa 20 inasema ya kwamba ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu, ila ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani na akawa Muislamu. Kwa hiyo unaposikia kwamba shetani alisilimu na akawa Muislamu, maana shetani lazima angelikaa katika njia ya Waislamu na ndiye mwanachuoni wao mkubwa. Na hata Qur'ani kuandikwa iliandikwa kwa msaada wa shetani. Katika 2:97 Qur'ani inasema qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril basi huyo ndiye aliteremsha Qur'ani. Aya hii dunia nzima hakuna Muislamu yoyote ambaye anaweza ipinga, kwa maana shetani ana msaada mkubwa sana katika dini ya Uislamu. Mojawapo katika kumletea Muhammad ufunuo, kipengele ya pili katika kuteremsha Qur'ani, kipengele ya tatu kusilimisha, kipengele ya nne shetani ama mwili wa Muhammad ndiyo ilikuwa makazi makubwa ya shetani. Najua kuwa Muislamu anayenisikiliza atashangaa. Ndiyo, mwili wa Muhammad ndiyo ilikuwa makao makubwa ya shetani, maana Muhammad alikuwa anajaribu kutoa shetani, tena shetani anarudi. Ushahidi nitakuja nao. Acha niendelee kuangalia katika Qur'ani, maana saizi tu ni Qur'ani 46:29, 46:29 Qur'ani inasema hivi katika 46:29 Qur'ani inasema hivi katika 46:29 Qur'ani. Acha nifike hapo msikilizaji, ili tupate kusoma pamoja na wewe. 46:29 Qur'ani. Qur'ani inasema hivi. Qur'ani inasema hivi: Wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya walau inna qaumahum mundhirun. Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako ewe Nabii Muhammadi kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria wale majini walisema kuambiana, nyamanzeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na walipokwisha somewa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya. Sikiliza kwanza, majini hawa wanakuja sikiliza Qur'ani.
Lakini kwetu sisi Wakristo, unaposoma kitabu ya Marko 16 ukianzia hapo 14 kuteremka hadi ufike kuanzia 15, 16, 15 na teremka. Sisi Yesu alitupea sharti ya kutoa pepo, lakini katika Uislamu hawa mapepo wachafu ambao ni majini walikuja kwa Muhammad kusikiliza Qur'ani na wakaambiana nyamazeni, nyamazeni, na wakaenda kuwenzao, wakaenda waambia hii habari. Maana majini hawana mwingine mtume isipokuwa Muhammad, hawana yengine kitabu isipokuwa Qur'ani. Na hawa majini, sikiliza katika sasa ufafanuzi, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha. Lakini namna walivyokuwa wanakutana nao hatujui sisi, tunayakini tu kuwa akikutana nao akiwafundisha yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko binadamu, kama pale waliposomewa Suratul Rahmani katika fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yani basi ipi katika neema ya Mola wako, Mola wenu mnayoikanusha? Basi kila mtume akifika kipande hiki walikuwa wakisema, majini walikuwa wakisema la yasha min ni'maka rabbana walakal hamdu. Wanasema yani hakuna yoyote katika neema yako tunayoikadhibisha, bali tunashukuru. Na mtume aliposomea binadamu hawakujibu chochote. Sikiliza ya kwamba kumbe hata katika Uislamu majini wana nafasi kubwa, majini waliletea wanadamu elimu mpya. Kumbe leo unaposikia mwanadamu anapotamka, na leo ni katika kila Muislamu anaposikia fabi ayi alai rabbikum tukadhiban, anarudia hiyo neno ambao alifunzwa na majini. Maana kitovu cha elimu ya Kiislamu kinabebwa na shetani ambaye ndiye mkurugenzi wa Muhammad. Na kama kuna Muislamu ambaye atapinga, basi apinge kwa hoja, si kwamba ukuje hapo na vurugu, huyu mtu katukana dini yetu. Hapana, ni vitabu ndivyo vinavyosema. Na kwa hiyo mpendwa msikilizaji, jua ya kwamba katika dini ya Uislamu majini wanachangia nafasi kubwa sana, kama vile unapoangalia katika kitabu kinachoitwa Aswarimul Abtar, yani upanga mkali. Hii upanga mkali imeandikwa na Sheikh Wahid Abdussalam Bali, ndiye mwandishi, katika ukurasa wake wa 36. Katika ukurasa wa 36 kuna neno linalosema hapa, kuomba msaada kwa mapepo wa ardhini nao ni majini. Kumbe Muislamu lazima aombe msaada kwa mapepo wa ardhini ambao ni majini. Hichi ni kitabu cha Waislamu, tumenunua katika duka za Waislamu. Sisi kazi yetu ni kukuja tu kusoma ya kuelewa ya kwamba Uislamu na majini ni pete na kidole. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ama Muislamu unayenisikiliza, itoke tu andiko yoyote katika Biblia ya kwamba Wakristo na majini ni mandugu, ama shetani alibatizwa na akawa Mkristo. Najua utakimbia kwa Petro, lakini mimi ninakusubiri wewe Muislamu. Ukikuja hapo useme mbona Yesu alichagua wanafunzi 12 na umoja alikuwa ni shetani, uende kwa Yuda idhan uende kwa Petro. Ninakusubiri ili nikutibu vizuri ya kujua kwamba dini pekee inayokuwa na uhusiano na mapepo ni Uislamu. Na ndio maana katika Qur'ani walipea majini bonus kubwa, ama waliwapea heshima kubwa, hadi kukateremka sura nzima inayoitwa Suratul Jinni, yani sura ya mapepo. Katika Qur'ani 72 kuna sura nzima inayoitwa Suratul Jinni ambayo inasema Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ni Qur'ani tu ndiyo kitabu ya majini. Ndio maana unasikia jini inapokuwa katika Muislamu, Waislamu hawatoi jini, lakini wanasilimisha jini. Maana jini inapenda azana, Na idhan, ili jini ipande lazima waadhini katika sikio mtu mwenye ako na jini. Ndio nasikia ruqya, kuja twende tusomee jini ruqya, maana wanajua kitabu cha majini ni Qur'ani, na wanapoisomea jini ina enjoy. Kuja niambia ni wapi wamesomea pepo Biblia ikabaki, lakini pepo inaposikia Biblia inatoroka. Hakuna Muislamu yoyote ambaye anaweza sema kwamba ama akatai kusema kwamba jini si ndugu yangu. Na hii ya Waislamu kusema kwamba kuna pepo nzuri na kuna pepo mbaya, hii ni uongo. Hakuna pepo nzuri na hakuna pepo mbaya. Wapi pepo nzuri na pepo mbaya? Nitolee andiko katika Qur'ani inayosema pepo wenyewe waseme sisi katika pepo kuna wapepo wazuri na kuna wapepo wabaya. Lakini Muislamu anatetea pepo, maana anakaa ndani yake, ndiye anasema hii pepo ni nzuri na hii pepo ni mbaya. Na ndio maana unaposikia majini ukiwaambia haleluya hawatakubali, lakini ukiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh utasikia jini zote zinakubali. Haya, katika ukurasa, katika asili ya ulimwengu wa majini ukurasa wake wa 32. Sikiliza hapa msikilizaji. Kwa hiyo si rahisi jini amuingie Muislamu na aseme yeye ni papa au askofu au mchungaji, padri, kardinali wa kanisa, aidha Pentecost, Sabato, Roman Catholic, Lutheran, Anglican au Moravian, au kutaja miji kama Paris, Washington, London, Roma, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia. Si rahisi kabisa jini aseme nisomee kitabu cha Biblia, au aseme asomewe Wakorinto au kitabu cha Wakorinto, jini hataki, wa kwanza au Waefeso au Mathayo, jini hataki, au kudai misa au kudai Pasaka, Christmas na mengineyo, au kuanza na haleluya, jini hakuna, haezi anza na hiyo, badala ya assalamu alaikum. Anajua Muislamu hatomkubalia jini, anajua ya kwamba hata Muislamu mwenyewe hatokubali kumsemea haleluya, lakini Muislamu atakubali assalamu alaikum. Kumbe jini ni Muislamu kamili. Leo tunapata ushahidi katika vitabu vya Waislamu ya kwamba Muislamu na jini imani moja. Muislamu na jini, jini ni mwalimu wa Kiislamu. Muislamu na jini, jini lazima aingie katika kila shughuli za Muislamu. Na ndio maana unaposoma katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anahusia maswahaba, anawaambia ya kwamba unapokuwa jangwani, unapotaka kusali, basi toa adhana kwa nguvu, maana ndugu zako wa kijini watasikia hiyo adhana na siku ya kiyama watakuwa mashahidi kwao. Hii yote ni ushahidi ambayo inaonyesha kuwa Uislamu na majini ni kitu kimoja. Na ndio maana ndugu yangu Mkristo, acha nikwambie kitu. Usiwahi kubali kwa maisha yako kumuacha Yesu Kristo na kuambatana na dini ya majini, maana ukienda huko jua kwamba shetani mtakuwa marafiki. Na ndio maana shetani alipoenda msikitini alienda fanya vituko, sitaenda huko, lakini Waislamu wenyewe wanajua. Kuna hadithi tu nyingi ambazo Mtume anasema katika Sahihi al-Bukhari, eti unapoona Muislamu amelala sana hadi jua imechomoza, jua ya kwamba shetani alilala ako na mkojolea kwa sikio. Kwa hiyo shetani aliingia kwa Uislamu, lakini alienda fanya vituko katika Uislamu, si kupulizwa, si kukojolewa, yani kila kitu yote mbaya huko shetani alienda ndio achezea shehe. Shetani hawezi amini. Ndio maana katika Qur'ani inasema idha qila lahum aminu qalu amanna. Shetani unapomwambia amini anasema anaamini, lakini anaporudi katika mashetani wenzao anasema niko nachezea Waislamu shere, maana ndani yake hamuna sifa ya kuamini. Yeye ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Wa ila huna ma'a salamat wal faradu huna alkifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa rafiki zetu Waislamu na ndugu zangu wa katika imani wa Kristo, Bwana aendelee kukaa pamoja nanyi. Ikiwa una swali utaandika, namba yangu iko hapo, waweza niita direct ama uandike katika WhatsApp, nitakuwa ni mwenye kukujibu, ama uandike kwenye comment, nitakuwa ni mwenye kusoma comment yako na nitaleta jawabu kwa uwezo wa Mungu. Kesho Mungu akitaka, tuna somo ambayo hapana, katika siku ya Jumatatu ama Monday Nina somo ambayo inayosema Uislamu na uchawi. Uislamu na uchawi ndiyo somo ambayo litafundisha siku ya Jumatatu ama Mande. Ni somo ambayo tutakuja nayo, Uislamu na uchawi. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwalinda, na muwe na siku njema, na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.